Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in. Wa sallallahu wa sallama ala rasulina al-amin wa ala alihi wa man salaka sabilahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji wote wa channel hii ya Haki kwa Dalili, tulizungumzia katika sehemu ya kwanza ya mapinduzi ya Khalifa wa tatu Uthman ibn Affan, na tulifikia katika nukta ya kuelezea kiongozi aliyeongoza mapinduzi ya kuuliwa Uthman bin Affan, na kuona kwamba kiongozi huyo jina lake lilikuwa ni Abdurrahmanu ibn Udaisin al-Balawi, na kujua kwamba huyo alikuwa ni katika masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika wale masahaba waliotoa bai'at ridwani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao katika haki yao iliteremka aya tukufu ya neno lake Allah mtukufu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Miongoni mwao alikuwa ni huyu Abdurrahmanu ibn Udaisin al-Balawi. Katika sehemu hii ya pili, tukianza na utangulizi, qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu katika sura Tauba aya 105, wa qul i'malu, sema ewe Muhammad, tendeni, fanyeni. Fasayara Allahu amalakum, Allah mtukufu ataona vitendo vyenu, wa rasuluhu, na mtume wake pia ataona vitendo vyenu, wal mu'minuna, na waumini pia wataona vitendo vyenu. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, na mutarejeshwa kwa mjuzi ya ghaibu na ya dhahiri, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na yeye atakuelezeni yale mulokuwa mkiyafanya. Taban, aya hii tukufu inatuonyesha wazi kwamba matendo ya waumini yanaonekana na Allah mtukufu na mtume wake na waumini wenyewe, kwa maana waumini ni mashahidi katika matendo ya waja. Na katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopita kwa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, amesema hivi: iltaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal mushrikuna, walikutana mtume sallallahu alaihi wasallama na washirikina, fi baadhi maghazihi, katika baadhi ya vita vyake pamoja na washirikina. Faktatalu, basi wakapigana. Upande mmoja mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na upande wa pili kuna washirikina wanapigana. Famala kullu qaumin ila askarihim, basi baada ya kupigana vile kila upande ukenda katika kambi yake. Wa fil muslimina rajulun, na katika upande wa Uislamu kuna mtu, taban hapa ni masahaba tu na mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mmoja katika masahaba, kuna mmoja katika masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, la yad'u min almushrikina shadhatan wala fadhatan illa tabaha. Yeye alikuwa ni hodari sana katika vita, alikuwa haachi fursa yoyote isipokuwa anaifuata na kuitumia na kupiga kwa upanga wake. Fadharabaha bisaifihi, na alikuwa ni shujaa kweli kweli, hapana mchezo. Alikuwa ni mwenye jitihada ya juu kabisa katika vita. Faqila ya Rasulullah, basi ikasemwa, akaambiwa, ewe mjumbe wa Allah, Ma ajzaa ahaduhum ma ajzaa fulan, hakuna siku yetu ya leo hii yoyote aliyefanya vizuri zaidi kuliko huyo fulani, huyo mtu katika masahaba ambaye alikuwa ni shujaa kweli kweli. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu min ahli nari, hakika huyo mnayemsema nyinyi, huyo mnayemweleza hapa, huyo ni katika watu wa motoni huyo. Faqalu, akasema, ayuna min ahli aljannati in kana hadha min ahli nari, ikiwa huyu atakuwa ni mtu wa motoni, hivi yuko nani katika sisi atakuwa katika watu wa peponi? Ikiwa huyu shujaa namna hii katika jihadi ni mja wa motoni, hivi nani katika sisi atakuwa ni mja wa peponi? Faqala rajulun min alqaum, basi kuna mtu baina yao akasema, la attabi'annahu, mimi nitamfuata huyu mtu. Fa idha asraa wa abtaa kuntu ma'ahu, basi alikuwa akikimbia akitulizana, mimi niko pamoja naye, nafuata habari zake na nyayo zake. Hatta juriha, mpaka ikafikia hali ya kupata jeraha, akapigwa akapata jeraha. Fastaajala almauta, akafanya haraka ya kifo. Fawadaa nisaba saifihi bil ardi, basi kile kikamatio cha upanga wake akakiweka katika ardhi. Wa dhubabahu baina thadiyaihi, na ncha ya upanga akaiweka katika ya kifua chake. Thumma tahamala alayhi, kisha akajidunga katika ncha ya upanga. Faqatala nafsahu, akaiua nafsi yake. Fajaa arrajulu, basi yule mtu akaja alikuwa akimfuata huyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Faqala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama dhaka, ni kipi hicho kilichokufanya wewe ushuhudie sasa hivi? Fa akhbarahu, akamweleza habari yake kwamba yule jamaa amejiua. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ar-rajula, hakika mtu, la ya'malu bi'amali ahli al-janna, hakika mtu hasa hufanya matendo ya watu wa peponi, fima yabdu linnasi, kwa inavyodhihiri mbele ya watu, wa innahu min ahli nari, lakini hakika yake ni katika watu wa motoni. Wa ya'malu bi'amali ahli nari, na hakika mtu huenda akafanya matendo ya watu wa motoni, fima yabdu linnasi, kwa inavyoonekana mbele ya watu, wa huwa min ahli aljannati, na yeye kumbe ni katika watu wa peponi. Hapa tunapata maelezo haya kwamba huyu ni sahaba, lakini katika waja wa motoni alioelezwa hapa, na sababu yake vipi alijidhulumu nafsi yake mwisho wa maisha yake akajua. Ana mengi aliyafanya ya kheri nyuma, lakini alifanya kosa la kujiua, sawa, likamuingiza katika jahannam, waliyadhu billahi. Vile tunapata katika mafundisho hapa kwamba dhahiri inabakia kwamba ni dhahiri, na uhakika unabakia kwamba ni uhakika, na uhakika hujui isipokuwa Allah mtukufu peke yake. Kwa maana hiyo sisi yetu ni dhahiri, ndipo duara la kukalifishwa tulipokalifishwa. Ghaibu tunamwachia Allah mtukufu mwenyewe, sawa. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, fawalladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa yule ambaye hakuna wa kuabudu kwa haki isipokuwa yeye tu. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu nyie, la ya'malu bi'amali ahli aljannati, hufanya matendo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka ikawa hakuna baina yake na hiyo pepo isipokuwa dhiraa tu. Thumma yasbiqu alayhi alkitabu, kisha kitabu kinamtangulia. Fayukhtamu lahu biamali ahli nnari, basi akamalizia umri wake kwa matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, basi akauingia huo moto, waliyadhu billahi. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nnari, na hakika mmoja wenu nyinyi huenda akafanya matendo ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu bainaha illa dhira'un, mpaka ikawa hakuna baina yake na moto isipokuwa dhiraa tu basi.
Thumma yasbiqu alayhi alkitabu, kisha kitabu kinamtangulia. Fayukhtamu lahu bi'amali ahli aljannati, basi humaliziwa yeye kwa matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, akaingia hiyo pepo. Mazingatio ni yale ambayo mja anamalizia umri wake, na ghaibu iko kwa Allah mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muayyadan bilwahyi, alikuwa anapata wahi kutoka kwa Allah mtukufu. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipi kilifuatia baina ya Waislamu? Hapa tunapata kauli ya Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu annahu khataba, ya kwamba yeye alihutubia watu, faqala, akasema hivi: inna unasan kanu yukhadhuna bilwahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika watu walikuwa wakihukumiwa kwa wahai katika zama za Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Wa inna alwahya qad inqata, na hakika wahyi umeshakatika, Mtume kashaondoka, kashakufa. Wa innama na'khudhukum al'ana bima dhahara lana min a'malikum, lakini ilivyo hivi sasa tutakuhukumuni nyinyi kwa vile itakavyodhihiri kwetu katika matendo yenu. Ina maana hapa tayari manhaj ya masahaba, manhaj iliyofuatwa baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mja anapewa haki yake kwa mujibu itakavyodhihiri kutoka kwake. Ikidhihiri ya kheri anatangulizwa, na ikidhihiri kwake ya shari anawekwa kando, hata kama akidai kwamba baina yake na Allah mtukufu kuna kheri nyingi na kwamba yeye anatubia na mengineyo, anawekwa pembeni. Kwa hivyo hii ni marhala ya kufuatilia yale ambayo yatadhihiri mbele ya waja, na hii ni ijmaa ya masahaba, hakuna hata mmoja aliyopinga. Na hii ndio manhaj ya salafu salih, Allah mtukufu awaridhie. Baada hapo, ndugu zangu Waislamu, tukirejea katika tarjama ya Marwan ibn al-Hakam kupitia Ibn Kathir, na Ibn Kathir huyu ni mmoja katika maimamu wakubwa sana wa kisalafi katika mawahabi. Imamu wao mmoja mkubwa ni huyu Ibn Kathir. Huyu ana vitabu, miongoni mwa vitabu hivyo ni tafsiri yake ya Qur'ani maarufu. Pia ana kitabu kinaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya. Katika kitabu hiki cha Al-Bidaya wan Nihaya, katika juzuu ya 11 kurasa 711 mpaka 712 anaelezea tarjama ya Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam huyu ni binaami wa Uthman ibn Affan. Huyu al-Hakam ni ami wa Uthman ibn Affan. Huyu alikuwa ni ndugu na babake, alikuwa ni ndugu na Affan. Sawa. Huyu Marwan ibn al-Hakam huyu ndio babu wa makhalifa Bani Umayya waliofuatia baada yake, yani wafalme wa Bani Umayya, tukianzia kwa Muawiya bin Abi Sufyan. Baada ya kufa kwake alikuja mtoto wake Yazid akahukumu miaka 4 akafariki. Kisha akaja mjukuu wa Muawiya anaitwa Muawiya vile vile, Muawiya bin Yazid. Huyu Muawiya yeye alikaa katika uongozi siku 40, akajengua katika uongozi. Sawa, akajitoa mwenyewe akaachia madaraka. Alipoachia madaraka, madaraka yakaenda kwa Marwani huyu, Marwan ibn al-Hakam. Kwa maana hiyo, baada ya Marwani waliongoza wote dola ya Bani Umayya ni katika kizazi chake huyu Marwani, Abdul Malik ibn Marwan, Suleiman, sawa, na wengine wote waliohukumu baada yake. Huwa anasema hata Umar, naambia hata Umar anaitwa Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan, huyu hapa babu yake huyu. Sasa Allah mtukufu amridhia Umar ibn Abdul Aziz. Sawa. Kwa hivyo huyu Marwani huyu habari zake zinaelezewa hapa na Ibn Kathir anasema Waqad kana Uthman ibn Affan yukrimuhu wa yu'azzimuhu, alikuwa Uthman bin Affan anamkirimu sana Marwani huyu na anamtukuza sana. Wa kana katiba alhukmi baina yadaihi, na huyu Marwani huyu alikuwa ndio mwandishi wa hukumu za Uthman bin Affan mbele yake. Ina maana alikuwa mwandishi wa Uthman bin Affan ni Marwan ibn al-Hakam huyu. Akasema min tahti ra'sihi, na kupitia huyu Marwan ibn al-Hakam huyu, jarat qadhiyatu dari, lilipita lile tukio la nyumba, tukio la ikulu, tokeo la kuzingirwa Uthman bin Affan na kuuliwa. Sababu yake kubwa ni huyu Marwan bin al-Hakam huyu. Wa bisababihi, na kwa sababu ya huyu Marwan ibn al-Hakam huyu, husira Uthmanu fiha, Uthmani alizingirwa katika hii nyumba, katika ikulu hii. Wa alaha alaihi ulaika an yusallimahu ilaihim, na hawa waliozingira hii ikulu walimtaka Uthmani, wakamsisitiza kwamba awape Marwani huyu, wanamtaka Marwani huyu. Famtana Uthmanu ashadda limtina, Uthmani akawakatalia akasema hapana, mimi siwezi kuwapa Marwani huyu. Waqad qatala Marwanu yawma ad-dari, na huyu Marwani alipigana siku ya nyumba hii katika mapinduzi ya Uthmani huyu alipigana na wana mapinduzi hawa qitalan shadida, kipigano kikubwa kabisa. Waqatala ba'dha ulaika alkhawariji, na akawaua baadhi ya wale makhawariji. Zingatia hapa waliongozwa na sahaba Ridwani Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, na waliongozwa na sahaba mwingine Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai. Hapa wanaitwa makhawariji. Kuzingatia masahaba wote waadilifu hapa unaona kazi Ibn Kathir huyo. Wa kana ala maisarati yawm al-Jamal, na alikuwa upande wa kulia katika vita vya Jamal. Wa yuqalu, na imesemwa innahu rama Talha, kwamba huyu Marwani huyu ndiye aliyemdungua Talha bisahamin, kwa mshale, fi rukbatihi, katika goti lake, faqatalahu, akamuua. Marwan ibn al-Hakam huyu ndo alomuua nani? Talha ibn Ubaidillah. Wallahu alam, na Allah mtukufu anajua zaidi. Kisha Ibn Kathir akaendelea kutuelezea kuhusu Marwan ibn al-Hakam. Anasema waqad kana abuhu al-Hakam, na alikuwa baba yake huyu Marwani mzee al-Hakam, min akbari a'da'i nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mmoja katika maadui wakubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama aslama yawm al-fathi, na ilivyo hasa mzee al-Hakam huyu alisilimu siku ya ufunguzi wa Makka. Wa qadima al-Hakamu al-Madinata, na mzee al-Hakamu huyu alikuja katika mji wa Madina. Thumma taradahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Taif wa mata biha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfukuza katika mji wa Madina na akamhamishia katika Taif. Akamwambia kwamba wewe kwa makazi yake yuko Taif, na akabakia Taif mpaka akafa hapo Taif. Akaendelea kusema wa Marwanu, na mtoto wake huyu anaitwa Marwani, Marwan ibn al-Hakam, kana akbar al-asbabi, ndiye aliyekuwa sababu kubwa kabisa fi hisari Uthmana, ya kuzingirwa Uthmani. Liannahu, kwa sababu huyu Marwan ibn al-Hakam huyu zawara ala lisanihi kitaban, alifanya uongo, alizua uongo, alimzulia Uthmani uongo kupitia maandiko. Alitoa pitisho la serikali la uongo ila Misr, na kulipeleka katika nchi ya Misr, biqatli ulaika alwafdi, kwa kuuliwa wale watu wale waliopelekwa na Uthman ibn Affan. Yani Uthman ibn Affan alitoa jopo la masahaba na matabiina akalipeleka Misri. Huyu Marwani ambaye alikuwa ni mwandishi wa Uthman bin Affan akaandika barua ya uongo ya pitisho la serikali, akaipeleka Misri kwa kuuliwa hawa hili jopo la masahaba na matabiina hili lilopelekwa Misri. Walamma kana mutawalliyan ala almadinati, na huyu Marwani alipokuwa ndiye mkuu wa wilaya ya Madina li Muawiya wa Muawiya bin Abi Sufyan, kana yasubu Aliyan, alikuwa kazi yake huyu ni kumtukana Ali kulla jumuatin ala almimbari, akimtukana Ali kila Ijumaa juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huyu Marwani yeye ndo alikuwa mkuu wa wilaya ya mji wa Madina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyeteuliwa na Muawiya bin Abi Sufyan. Katika mambo yao aliyofanya kila Ijumaa yeye anahutubia katika membari ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hutuba yake anamtukana Ali bin Abi Talib. Kila Ijumaa ilikuwa kazi yake ni kumtukana Ali bin Abi Talib. Waqala lahu al-Hasan ibn Ali, basi Hasan ibn Ali mtoto Ali bin Abi Talib akamwambia mzee Marwani huyu Marwani ibn al-Hakam, laqad la'ana Allahu abaka al-Hakam, hakika Allah mtukufu amemlaani baba yako wewe mzee al-Hakam, wa anta fi sulbihi, na alipolaaniwa huyu mzee al-Hakam wewe ulikuwa katika mgongo wake, hujazaliwa bado. Ala lisani nabiyihi, alimlaani Allah mtukufu baba yako mzee al-Hakam kupitia ulimi wa nabii wake sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema hivi, laana Allahu al-Hakama wama walad, Allah mtukufu amlaani huyu al-Hakam na atakachokizaa. Wallahu alam, na Allah mtukufu anajua zaidi. Hii nakala kupitia mmoja katika mashekhe wakubwa waheshimiwa wa masalafi mzee Ibn Kathir kupitia kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 11 kurasa 711 mpaka 712. Ndugu zangu Waislamu, kueleza hapa ni muhimu sana kwa sababu ya kujua vipi ilitokezea mpaka kuuliwa Uthman ibn Affan. Lazima mjue huyu Marwan ibn al-Hakam, kwa sababu huyu alikaribishwa na Uthman ibn Affan katika ikulu na akawa ndiye mshauri wake mkubwa, ibn ami yake huyu, sawa. Na vile vile mzee Marwan ibn al-Hakam huyu akawa ndiye mwandishi rasmi wa Uthman ibn Affan. Mapitisho yake ya serikali yote alikuwa akiandika Marwan ibn al-Hakam. Na mzee Marwan ibn al-Hakam ndo alikuwa akiufika muhuri wa Uthman ibn Affan, na kwamba yeye ndiye sababu kubwa ya mapinduzi ya kuuliwa Uthman ibn Affan. Ni muhimu sana hii ikiwa ni sehemu ya pili ya kuelezea mapinduzi ya Uthmani ibn Affan yalivyotokezea. Na katika sehemu ya tatu biidhnillahi taala tutaelezea kisa chenyewe kilivyokuwa. Hadha billahi tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamad Hafiz Sawafi, na hii ni Haki kwa Dalili. Wanaqul subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.